Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka ukitoka bandari ya Mtwara unakuja kwa lami mpaka Ruvuma, Songea, kutoka Songea kuja Njombe mjini kwenda Makambako. Mheshimiwa Rais alisema hii lami ambayo imejengwa miaka ya 80 imechoka, tayari ametupatia fedha na kufika mwezi wa tatu wa nne tutakuwa tumepata mkandarasi anakuja kuijenga upya kuanzia Songea, Njombe mpaka Makambako. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais akasema bado nataka niunganishe mkoa wa Njombe na mkoa wa Morogoro, niunganishe mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya. Kilomita 107.5 ambazo zimeshajengwa kutoka Njombe mjini mpaka Makete. Mmeona kazi nzuri iliyofanywa. Mmeona lami kisha kuwepo namna inavyochochea maendeleo kwa wananchi. Mheshimiwa Rais akanielekeza kuna milioni 622 za fidia katika ile barabara wananchi hawajalipwa. Nitakapotoka huku Njombe nikirudi Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Rais amenielekeza wananchi wale wafidiwe hizo milioni 622 zije. Tunapoweka miundombinu hii pale inapolazimu ndo tunasema tukufidie ukatafute sehemu nyingine, lakini kadiri inavyowezekana hatupendi tuwasumbue. Kwa hatutaka kuwasumbua sana, barabara ingepita hapa katikati, lakini vile vile ingekuwa ni gharama kubwa kwenye fidia. Sasa ukiangalia mji ulivyojengeka, namna mnavyochapa kazi, kwa kweli hapa Mlangali mimi nikubaliane na nyinyi, hii kipande ni muhimu kijengwe lami. Sasa kwa vile maendeleo ni hatua, barabara hii ya Mlangali Lupila Ikonda bilioni 1 inakuja kuiboresha ili muwe na mawasiliano mazuri hata wakati wa mvua. Hapa mnasema taa, ngoja Mheshimiwa Kamonga, yaani siwezi kusafiri mbali kote, Mheshimiwa Rais akanituma kuja Mlangali, na wananchi mlivyokuwa wananchi wema, mnapenda rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mmehudhuria kwa wingi mkutano huu. Kwa kweli taa ni jambo ambalo tunaenda kulifanya ili Mlangali ipendeze, ipendeze kama nyinyi mnavyopendeza. Mlangali oye! Na hizi kilomita 3.5 ambazo zimebaki ili kuwaunganisha na ile barabara nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anajenga katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ngoja twende angalau tulete kilomita 1 ili tuwe tunasogea, si ndio?
Baba huyo.
Tulete kilomita 1 tusogee tusogee mpaka iungane hapa mjini. Hapo vipi? Hapo vipi? Tumeelewana? Kamwene Mlamwige uye Mwidaliha, asanteni sana.
Ndugu zangu wananchi wa Mlangali, awali ya yote nianze kwa kuwashukuru sana kwa mahudhurio mazuri. Asanteni sana. Baada ya barabara hii kupita kule Mlangali ndani, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwaahidi wananchi hawa kwamba hii barabara ya mchepuko, sio mchepuko ule mwingine, kitaalamu inaitwa barabara ya mchepuko bypass, kwamba angekwenda kuikamilisha. Sasa spidi ya hii barabara wananchi kidogo walikuwa na mashaka. Madamu umekuja wewe, najua utatoa tamko. Sambamba na kukamilisha hapa, walinipeleka pana kilomita hapa kutoka hapa mpaka hospitali kilomita 1 tu. Kuna kituo cha afya ambacho kinatoa huduma nzuri sana kwenye tarafa yote hii, na penyewe pana changamoto ya barabara. Kwa hiyo wananchi hao wanaomba, namshukuru meneja wa mkoa alishamtuma kijana wake aliikagua.
Alishiriki mkutano hapa, wananchi hawa hawa, akaikagua na ile barabara. Lakini ile alilolisema mwenyekiti wangu mzee Stanley Kolimba kwamba wilaya ya Ludewa ndio wilaya pekee ambayo makao makuu yake hayajafikika kwa kiwango cha lami. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, walau kabla ya uchaguzi mkandarasi awe ameshajulikana na ameanza kazi. Tuna imani kubwa sana na wewe, tuna imani kubwa sana na Mheshimiwa Rais. Hii ni hoja kubwa sana. Nimemwona katibu wa CCM kule anatikisa kichwa, anajua wananchi hawa muda sio mrefu tutaanza uchaguzi wa serikali za mitaa, tutaanza uchaguzi mkuu. Lakini yaliyo ya muhimu sana, wananchi hawa hawana shughuli nyingine zaidi ya kilimo. Wananchi wa Lupande wamekuja hapa, wanalima mahindi kwa wingi, kuna mbao, kuna parachichi. Wananchi wa Mavanga, wananchi wa anakotokea mwenyekiti wangu wa halmashauri Mundindi, wanategemea zaidi kilimo. Tunajua ndio kuna rasilimali nyingi, makaa ya mawe, lakini wana imani kwamba kitakachowatoa zaidi ni kilimo, na ili kilimo hiki kiweze kuwalipa, barabara zetu ziweze kuwa nzuri. Mheshimiwa Waziri.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Bashungwa, mimi naomba niseme kitu. Niseme nisiseme? Wanaludewa wanakupenda sana na wamefurahi kukuona. Ukiliangalia baraza la mawaziri, huyu hapa ndo HB wao, kijana mdogo mdogo, lakini ana kazi moja matata kabisa ya kuhakikisha kwamba anaifungua wilaya yetu ya Ludewa. Wilaya ya Ludewa itafunguka kwa miundombinu iliyo bora. Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Ludewa ni wilaya ya kimkakati, ni wilaya ya kilimo, ni wilaya ya jamani, tuna asali tamu kuliko ya Tabora. Uongo ukweli? Lakini asali yetu watu watailambia wapi tusipokuwa na barabara bora za kufikisha bidhaa zetu huko panapotakiwa kufika? Tunatamani bidhaa zetu bora za wilaya ya Ludewa ziweze kufika ndani na nje ya nchi, lakini tunahitaji miundombinu bora. Tunaomba sana kwa haya uliyoyasema Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa chama, hivyo ndivyo tunavyoviomba kwa sasa. Tunahitaji barabara yetu iweze kufika wilayani kurahisisha mawasiliano ili tuweze kusafirisha bidhaa bora. Lakini wilaya ya Ludewa ni wilaya ya kimkakati. Tuna miradi mikubwa ya kitaifa ya Liganga na Mchuchuma. Mnaijua, mnaijua. Sasa jembe la kazi, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 15, sema B. B kama B, zimekuja hapa wilayani Ludewa, watu wamelipwa fidia, miradi inaanza kufanya kazi. Lakini miradi hii ili iwe na ufanisi tunahitaji miundombinu iliyo bora. Kwa hiyo tunaomba, tunashukuru kwa hichi ambacho kipo, lakini tunaomba tuzidi kuzingatiwa wilaya Ludewa iweze kufunguka kimiundombinu, kurahisisha mawasiliano, usafirishaji wa haya madini na usafirishaji wa bidhaa zetu.